Approach agencies wengi wameni approach because wanajua niko na watu wenye wako Gulf wanaweza ni trust, so wananiambia like, "Mom, so uniadvertisie agency yangu." My friend, I just tell them like siwezi jichanganya, mi siwezi rescue alafu ni connect mtu aanze kulia na jina langu tena. Sasa ile ameleta kesi kwangu, alafu anasema nani alikupeleka Lucky Mum, alafu nianze kujiita mimi, alafu nianze kuambia watu upigia Lucky Mum 0727. Ah, that one doesn't make sense. So wale watu wenye wanatokanga Saudi, wageni wenye unaona umejaribu kutengeneza brand yako, unajua kila mtu ako na brand. Headgirl ako na brand, Anita ako na brand. So long as tumeshakuwa watu wa Gulf, usikuje Kenya ukakubali kutumika vibaya. Tuambiane tu ukweli. Mi naonanga watu wanakujanga hapa hivi, unaona mtu anashine anasema I have my agency, nye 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 nye. Hana agency, hajakuwa na license, ameajiriwa na mtu anatumika vibaya. Mtu anakuja anakuambia ukileta mtu mmoja nakupea 2,000, nakupea 3,000. Unaanza kuimagine tu anaweza peleka watu tatu upate 60,000 ama 90,000. Girl, jipende, jipende, fanya kitu yako yenye unawezana nayo. Usikubali kuajiriwa. Wewe unaenda una struggle, unakuja kama brand, watu wanakujua umehaso, alafu mwingine mwenye anajua kutafuta pesa anakuchukua mapema na kutumia vibaya. Kwa very keen. Watu wajipenda, usikutumika unasema utishie watu niko na agency yangu. Me I've seen some ladies wanatumika vibaya. And I'm like, oh, mi hutanitumia vibaya because sisi tuko resourceful. Ukua Gulf yenyewe uko resourceful. You know more than the agent. Eh? Unakuja tu wewe ndio unajua Kiarabu, sasa unapelekwa shule ya mtu amefungua shule, unasema sasa huyu anajua Kiarabu, utakuwa kama mwalimu, tutakuwa tunakupea 15K kwa mwezi. Madam, ulikuwa una
Exactly. Hiyo niliona kwa shule nilisoma. Mtu amekaa, alikuwa amekaa 12 years Gulf. Amejua Kiarabu kama maji, hakuna kitu yenye ajui. Alafu analetwa anaambiwa uendelee kufunza hawa wanafunzi. Sasa hakuna hata pesa yenye analipwa juu alikuwa anataka kurudi tena ifike 14. Na alitufunza hivyo mpaka akakuja.
Niambie basi. Na wale wasichana wenye wanakuanga pale wanataka kuoga maji moto, mtu anakuangalia vibaya, aoni ajui nyinyi wote mnaenda kuosha vyombo. Wale wasichana wa training wanakuanga na shida. Tusifikishane hapo kwa wale wasichana wa ofisi. Unaona anakushtaki, amesha kushtaki kwa matron, anasema huyu ako na bangi. Unafikiria ni kama mnaenda shule, mnaenda yani watu wana